Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Nimeona kuna kampeni moja imeniburudisha kiasi fulani, hiyo kampeni ambayo inaendelea. Kama umewatazama viongozi wa Kiafrika waliokwenda kule Marekani, waliokuwa wanazungumza na Donald Trump, Trump ameendelea na kampeni yake ya tuzo ya amani ya Nobel ambayo amekuwa akipigania. Nadhani ni kama kuna kampeni maalum inafanyika, mfano kutumia wanahabari. Unajua Marekani ya sasa sio ile ambayo ilikuwa ni nchi ambayo inafata sana sheria, utaratibu, maslahi, mgongano wa kimaslahi, hayo walikuwa wanayazingatia sana. Lakini leo hii Marekani, rais anapewa ndege binafsi, dola milioni 400 ndege anapewa rais binafsi, na hiyo inakuwa ni sahihi, hakuna tena mgongano wa maslahi. Hii ndio Marekani ya sasa. Tunaweza kusema kuwa zamani ilikuwa haiko hivyo, au kuna vitu vilikuwa vinafichwa kuwa sio sahihi kusema kuna vitu vilikuwa hivyo. Leo tuna Marekani ambayo rais ni one man show, yani anapanga, anapangua, anaamua na kila kitu anataka kiwe hivyo, anashindana na kila kitu na anaongea yeye kwenye kila nafasi zote, waziri yeye, hakimu yeye, kila kitu yeye, kila kitu I know, I know, ye kila kitu anakijua. Huyu ni Donald Trump. So Trump ameanza kampeni mapema ya kutaka kupewa tuzo ya amani ya Nobel, na watu ambao wanakwenda kwa Trump hivi sasa wameshajua kumdundia midundo gani ili upate kile unachokitaka. Nimesikia baadhi ya vyombo vya habari vilivyowahoji wale viongozi wa Kiafrika watano waliokwenda kuhusu tuzo ya amani ya Nobel. Wote wamempendekeza Donald Trump kuwa anastahili tuzo ya amani ya Nobel, jambo ambalo lilianzia Pakistani kwenye mgogoro wake na India, halafu tukaja tukamsikia Netanyahu akienda akiwasilisha mtuhumiwa wa uhalifu anaenda kumpendekeza rafiki yake kwenye masuala ya kiuhalifu ndio awe mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Wacha tusubiri, muda upo na wanaweza wakatu surprise, unajua wanaweza wakatushangaza wakampa huyo Donald Trump, kwa sababu kuna vitu unaviona wewe kwa jicho lako na kuna vitu wanavyoviona wao kwa jicho lao. Kuna vitu unavyoviona wewe sio, lakini wenzako kila kitu wanachokiona wanaona kiko sahihi. Ni wewe ndio unayoweza kutoa hayo matatizo kuwa huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini kwa wao, kwa sababu wana lengo na nia, kila kitu watakwambia kuwa ilikuwa sahihi kufanya kitu fulani. Alikuwa akiongea na vyombo vya habari, rais wa Iran Masoud Pezeshkian amezungumza kauli ile, anasema Irani iko tayari kurejea kwenye mazungumzo ya nyuklia, iko tayari. Hii ni kauli inayowakera baadhi ya Wairani, hasa wahafidhina, lakini inakera vyombo vya habari vya mrengo wa kulia. Mimi nabaki kuwa ni mtu ambaye huwa siangalii sana kwenye msimamo wa watu wengi wanachofanya, lakini huwa naangalia kwa nini nani anafanya nini. Lakini hii yote inatokana na kiongozi amekuwa nani wakati gani, kwa sababu kila kiongozi au watu wengi duniani hufata sera zao na misimamo yao ambayo wanabeba na malengo yao. Nilizungumza juzi kuwa Pezeshkian hawezi kufata matamanio ya serikali ya right wing ya Iran. Hawezi kuifata serikali ya mrengo wa kulia ya Iran wakati ana mambo yake. Tena nimekumbuka nilivyosema right wing. Kuna mtu alinitumia message akiniuliza hili la right wing, kwa nini unasema mrengo wa kati na wa kulia? Nilishalizungumza na kulizungumza, lakini kwa sababu watu wengi pia wanakuwa ni wapya na wageni, ndio maana tunarudia kulizungumza mara kadhaa. Unaposema serikali ya mrengo wa kulia ni serikali za kihafidhina, na nikisema neno hafidhina bado inakuwa tena nimekuweka kwenye bracket. Ni serikali za wazalendo, yani zile zilizobeba uzalendo, yani Waarabu wanasema alwatan, mwananchi, wale wazalendo, yani alwatan. Sisi ni malwatani, Waswahili wanasema alwatan, alwatan. Wale wazalendo ndio wanaitwa right wing, yani watu wa mrengo wa kulia. Tunaweza tukasema right wing Mfano, unakumbuka vurugu zilizokuwa zikitokea kule South Africa miaka ya nyuma kuwa hatutaki wageni. Ile ilikuwa ni ishara ya uhafidhina, right wing, mrengo wa kulia. Sasa kuna serikali duniani ambazo zinakuwa ni za mrengo wa kulia, yani serikali ambayo imeshikilia msimamo kweli kweli, yani kuwa imebeba ule uzalendo wa nchi sana sana, yani kwa kama kile kitu nchi imetangulizwa mbele, kuwa sisi misimamo yetu haibadiliki. Yani unajua hafidhina huwa hawabadili misimamo, yani wanachosema ni hiki. Sasa mfano ukiangalia serikali ya Donald Trump ni serikali ya rights ambayo ni nadra kuwepo kwa serikali za Marekani, licha ya kuwa Republican ni wahafidhina kawaida Republican walivyo, lakini huwa hawawi wahafidhina sana kwenda, yani hawawi mrengo wa kulia sana, yani watu wasiokuwa ya mrengo wa kulia sana. Sasa serikali ya mrengo wa kati, ukisikia serikali ya mrengo wa kati ni serikali ambazo zinachukua mawazo ya kushoto na kulia, yani kuwa zenyewe ziko center, yani ziko huru. Ni serikali ambayo inaweza ikafanya mjadala, ni serikali inaweza ikawasiliana na upinzani wakazungumza, ni serikali ambayo inaweza ikajichanganya, ni serikali ile inakuwa ni right, yani ni centrist ambayo serikali ya mrengo wa kati. Lakini kuna left wing, yani kuna serikali ya mrengo wa kushoto. Sasa hii serikali ya mrengo wa kushoto ni ile ambayo yenyewe haikerwi na wageni, uwekezaji, mabadiliko, hizo serikali za mrengo wa kushoto. Yani inakuwa ni serikali kama mfano ni mfano wa serikali ya Leba ya sasa ya Uingereza. Serikali iliyoondoka ya Uingereza ilikuwa ni ya Conservative, wale ni right wing, ni mrengo wa kulia, hatutaki wageni, hatutaki. Serikali iliyoondoka Marekani ya kina Democrat ni ya mrengo wa kushoto. Hiyo serikali ni serikali ambayo haikerwi na ugeni, misaada nje peleka, kufanya nini nini. Iliyo ilivyokuwa tofauti na serikali ya Trump ambayo imeingia kwa hatutaki wageni, hatutaki nani anazaliwa hapa, tunafuta kila kitu kutokea. Hizo ndio tofauti. Sasa serikali nyingi duniani ziko hivyo, lakini serikali nyingi ulimwenguni ni serikali za centrist, mrengo wa kati. China ni serikali ya mrengo wa kulia. Hakuna kukosoa serikali, hakuna masuala ya vyama vya upinzani, hakuna sijui nini nini, yani ni sheria ile ni serikali ya rights, yani ni serikali ya mrengo wa kulia isiyotaka mabadiliko. Brazil, serikali iliyoondoka ya Bolsonaro kabla hajashindwa na huyu Lula da Silva. Lula da Silva serikali yake ni ya mrengo wa kushoto, sio serikali ya mrengo wa kulia. Mrengo wa kulia ni ile ilikuwa ya Brazil ya Bolsonaro ambayo ilikuwa imekumbatia zaidi maamuzi ya kidini. Yani ilikuwa, unajua Brazil ni nchi yenye Wakatoliki wengi. Kwa hiyo ilikuwa serikali yani viongozi wa kidini walikuwa na sauti kubwa kwenye serikali. Wanaweza wakafanya maamuzi mengi ambayo serikali ikafata. Hiyo ni right wing ambayo kuwa wao ni wazalendo, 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 ule uzalendo umebebwa. Kwa hiyo unapozungumza serikali right, left, right, unakuwa umeshaelewa kuwa mrengo wa kati. Sasa serikali iliyoondoka Irani ya Masud, ya Ibrahim Raisi ilikuwa ya right, serikali ya mrengo wa kulia, ni wahafidhina. Hili somo nililitoa last week, lakini nimelirudia kwa sababu mtu aliyeniuliza hapa. Sasa naposema mimi simlaumu Masud kwa sababu Masud ni centrist, ni raisi wa mrengo wa kati. Tangu kuingia kwake alishajiweka wazi kuwa yeye atazungumza na pande zote mbili, huku na huku. Ndio maana anafungua kwenye nchi tuzungumze, yani kule nje, kwa sababu sera za nchi za Irani, sera za uchumi, sera sijui za sera nyingi ambazo zinahusu Irani zitakuja juu ya kichwa chake. Zitakuja juu ya kichwa chake na hukumu yake atapewa yeye pale atapofeli kubadili maisha ya watu wa Irani. Kwa hiyo time is running out kwake, muda unakimbia, unakwenda mbio. Ndio maana amefanya mahojiano ya pili, acha yale ya kwanza kukosolewa, anazungumza ya pili kwa sababu ya kwanza alifanya na Carlos Tucker, akazungumza hivi hivi ambao vyombo vya habari vikamshutumu. Leo amerudia, lakini akakazia sehemu moja, akasema kuwa tuko tayari kuzungumza na IAEA lakini hatutaki double standard. Ukisikia neno double standard ni undumila kuwili, yani maana yake kuwa double standard kwa Kiswahili ni undumila kuwili. Yani IAEA inafanya kazi na Irani lakini yenyewe iko double standard. Yani ni kama vile mnakwenda na hakimu ambaye anatoa hukumu hali ya kuwa yuko upande wa pili. Ni kama vile Marekani anaposimamia kesi ya Hamas, Marekani anaposimamia kesi ya Ukraine, tena bora hata ya Ukraine Marekani amegeuka kabisa, yuko upande wa pili. Nayo huo ni undumila kuwili. Lakini undumila kuwili ni pale sheria moja ambayo inaweza ikafanya kazi tofauti Katika kosa moja. Yaani huyu kaiba kuku atakiwa afungwe miaka 2, huyu kaiba kuku, huyu hatakiwi kufungwa. Sheria ile ile na tukio ni lile lile, lakini huyu akifanya inakuwa hivi na sasa. Ndio kitu alichokisema Masoud Pezeshkian kuwa ikiwa IAEA wataacha undumila kuwili, sisi tuko tayari kukaa mezani na kuzungumza. Irani hana chaguo, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kikatokea baadaye ikiwa Irani ataendelea kujibizana au kuendelea na mvutano uliopo hivi sasa, kuwa huu mvutano una athari kubwa kwa Iran kwenye masuala ya kiuchumi, kuvuruga, ukosefu wa usalama. Na moja ya rafiki zangu alikuwa akiniambia, ananiambia kama Irani atabaki na hili suala la kukosa uhakika kuwa Marekani, Israeli wanatishia kumshambulia na hawajashambulia, na kama Irani hatofikia makubaliano ya kwenye makaratasi ya kuhakikisha hili swala limepita, uchumi utadondoka. Na kweli utadondoka. Kwa sababu gani? Hakuna uwekezaji wowote, licha kuna vikwazo, kuna uwekezaji mdogo ambao unatoka kwenye baadhi ya nchi ambazo ni sugu, ambazo hazijali kuhusu vikwazo. Irani anauza mafuta Indonesia, anauza mafuta Uchina, anafanya biashara na Urusi, hawa anafanya nao biashara na Venezuela na nchi zingine kama Belarus, hizo anakuwa anafanya nazo biashara, Korea Kaskazini, hizo anafanya nazo biashara. Sasa hizi nchi pia haziwezi zikaenda kufanya uwekezaji Irani kama hawana uhakika wa utulivu wa soko.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.